Uhali gani na karibu mtazamaji wa 2genda TV katika mwendelezo wa matukio mbali mbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Kubwa hii leo kutokea katika mahakama ya Mtwara, maafisa saba jeshi la polisi mkoani humo ambao wanakabiliwa na mashtaka ya mauaji ya mfanyabiashara wa madini Mussa Hamisi mwenye umri wa miaka 25 mkazi wa Ruponda wilaya ya Nachingwea mkoani Lindi wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Mtwara kwa ajili ya kesi hiyo namba 1 ya mwaka 2022 kutajwa kwa mara ya tatu. Hakimu mkazi wa mahakama hiyo Lugano Kasebele ameahirisha kesi hiyo hadi Machi 8 mwaka huu kwa ajili ya kutajwa tena. Maafisa waliofikishwa mahakamani ni mrakibu wa polisi Gilbert Kalanje aliyekuwa OC-CID wilaya ya Mtwara, mrakibu msaidizi wa polisi Charles Onyango aliyekuwa OSS kituo cha polisi Mtwara, mrakibu wa polisi msaidizi Nicholaus Kisinza aliyekuwa mkuu wa intelijensia ya jinai mkoa wa Mtwara. Wengine ni mkaguzi wa polisi John Msuya aliyekuwa mganga mkuu wa zahanati ya polisi Mtwara, mkaguzi wa polisi msaidizi Marco Mbuta, mkaguzi wa polisi Shiraz Mkupa na Koplo Salem Juma Mbombalu. Na hiyo ndio kuwa ni taarifa kutokea katika mahakama ya Mtwara ambayo leo hii imewafikisha kwa mara nyingine kwa maafisa saba ambao waliotumiwa kwa mauaji ya kijana Mussa Hamisi ambaye ni mfanyabiashara wa madini. Kwa hiyo kesi hiyo imeahirishwa mpaka Machi 8 ambapo itakaposomwa tena. Kwa hiyo wamesema upelelezi bado hujakamilika. Kwa hiyo nakushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2genda TV kwa habari na matukio mbali mbali.